Yo, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Tron, the baddest producer here. Mimi ni producer ambaye nimefanya hit ambayo imefanya vizuri. Nadhani kila mtu anaijua hit ya Sukari by Zuchu. Ni nyimbo ambayo imenitambulisha mpaka watu wamenifahamu kwa jina Tron. Yeah. Ukiachana na Sukari, kuna nyimbo pia ambazo nimeziproduce kubwa. Ukiangalia kuna ile Nobody ya Zuchu na Joeboy mwenyewe, ni collab ambayo nimeifanya, na pia kuna collab ambazo nimezifanya mpaka sasa hivi bado hazijatoka. So ukiachana pia na hizo, kuna project ambazo nimefanya pia. Ukiangalia wakina Mbosso, Diamond featuring Rayvanny, ni producer ambaye nimeproduce from the scratch. So kuna project nyingi ambazo nimefanya, bado nyingine hazijatoka, zikitoka watu watazijua, watu wachoke kuisikiliza, muda wote zinakuwa. Kwa nyimbo ambayo ilifanyika Pluto na naipenda na inanishangaza kiukweli ni nyimbo yangu Sukari. Ndio nyimbo ambayo sikutegemea, kwa sababu kipindi nafanya kulikuwa na idea tofauti tofauti, watu walikuwa wananiambia bana, hii nyimbo kama ingekuwa hivi, nyimbo ingekuwa hivi, kila mtu alikuwa ananipa idea tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikaona ngoja nitumie akili yangu nione kitu gani ambacho naweza nikafanya. Kwa hiyo nimepiga ile nyimbo, kwa bahati nzuri ilipokuja kutoka mimi sikutegemea kama itafanya vizuri, kwa sababu nilikuwa napigiwa simu sana nyingi sana, bana, hii nyimbo hii ni kali sana, nyimbo ni kali sana. Kwa hiyo mimi nikisikia naona mbona kama mimi nimeproduce, lakini naona kama naona tu ni nyimbo ambayo nimefanya, lakini kumbe nimefanya kitu tofauti. Ile ilikuwa ni sound mpya, ni sound ambayo kila mtu alikuwa masikioni kwake ni mpya, naona kabisa kweli ni kitu kikubwa. Kwa hiyo nilipata interview nyingi, watu tofauti tofauti wakanipigia simu wakinipongeza. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo nilishangaa kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia ina viewers nyingi sana YouTube. Hiyo nyimbo ilikuwa ni idea ilikuwa ya Zuchu, lakini Zuchu alikuwa na idea yake ya melody tu ambayo alikuwa nayo kichwani. Alinipigia simu akasema, Tron, na idea fulani ambayo ukicreate beat nadhani tutapata kitu. Kwa hiyo alinipigia simu akasema, bana, mimi nitakutumia melody afu wewe piga kodi tuone itakavyokuwa. Basi akanitumia ile idea, mimi nikaona idea ikali, nikaanza kupiga kodi. Lakini sasa ile nyimbo bahati nzuri sisi tuliimbia kwenye kodi tu. Ya, nikamtumia zile kodi, akaja studio tukapata verse. Tulipopata verse basi finishing nikaifanya mwenyewe. Kwa kuifanya nikaona Zuchu mwenyewe alivyoimba kaimba vizuri, mwenyewe kanishangaza. Nikaona hapa nikitia percussion nikifanya kitu fulani itakuwa noma zaidi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, ile nyimbo ni nyimbo kubwa, tumeshirikiana na watu wengi sana, kila mtu kaipokea. Ni nyimbo ambayo mimi naipenda kwa sababu pia naipenda kwa sababu imenisaidia, imenifanya mimi nipate connection kubwa. Kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao walikuwa wanijua na wanijua, wanataka kufanya kazi na mimi, wanataka sound kama ile, wanataka kitu tofauti. Kwa hiyo ile nyimbo imenifungulia mimi mipaka. Sukari nani mna sukari. Yaani Zuchu kwenye akisikia chorus ndio inanipa mimi feeling sana. Verse zilikuwa ni kali, lakini tulipata verse Diamond kuna marekebisho alitoa, akasema hii nataka niweke hivi ita sound hivi. Tukafanya marekebisho kama boss alivyotaka na tukaona kweli inazidi kuwa kitu. Kwa hiyo kwenye chorus pale ukiangalia hata watoto ukimwambia naomba uniimbie nyimbo ya Zuchu, ataanza ni kwenye Sukari. Mtu yoyote. Kwa hiyo ile part mimi naipenda sana kwa sababu ndio chorus ambayo yani imefanya watu wengi wajue Zuchu kaimba nini mimi ndani. Kuhusiana na malipo ya nyimbo ya Zuchu, kikweli mpaka Zuchu anakutafuta kwanza, hawezi kukutafuta bure kikweli. Au Diamond anataka kufanya kazi na wewe eti akufanyishe kazi asikulipe, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi kwa upande wangu ni mtu ambaye nafanya biashara. So nipo kibiashara, mtu yoyote ambaye anafanya kazi na mimi tunaongea, tunaelewana, mwisho wa siku tunafanya kazi. Kwa mpaka nimefanya kazi na Zuchu, kikweli ile nimelipwa hela nyingi. Ya, lakini sio vizuri kutaja, ila nimelipwa kwa sababu mimi nipo kibiashara, siwezi kufanya kazi bure, eti nimefanya kazi. Bana, mimi ningesema kuna project kubwa ambazo nimefanya, yani I wish, yani nashindwa hata kuelezea. Natamani hata leo zitoke watu wasikie. Kuna vitu vingi, kuna sound tofauti tofauti, sema ni wakati tu hujafika bado ule muda wa msanii mwenyewe kuachia nyimbo. Lakini kuna project nimefanya na naamini zitakuwa kubwa, it's like Sukari. So watu wakae mkao kula muda wote. Ukiachana na Zuchu pia na wasanii tofauti tofauti, pia hata Diamond labda nikisema hivyo, kuna nyimbo bado hazijatoka. So nimefanya pia na Platnumz, nimefanya na wasanii tofauti tofauti, ukiangalia kina Jux, kina nani. Kwa hiyo ni muda tu bado mtu kurelease nyimbo yake, watu watasikia.